Okay, ukizungumzia Side Nigga, moja kati ya project ambayo Harmonize ameibrace hii leo na ni siku yake ya kuzaliwa, tarehe amefikisha miaka 30. Lakini ukiangalia ile ngoma kama inamhusu Hamisa Mobetto fulani hivi ambaye amesema kwamba anamweka katika wallpaper simu yake, na kuna kipindi ambapo Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize waliingia katika rumors kwamba wana date, na tukaona kabisa Harmonize akamsave Hamisa, picha ya Hamisa Mobetto katika wallpaper. Pengine hii Side Nigga ina dedicate kwa Hamisa Mobetto.
Yeah, of course, na Hamisa alitakiwa kuwepo katika hii video ya Side Nigga, lakini kuna changamoto ambazo zilitokea, Hamisa akashindwa kutokea katika hii video. Lakini ukiangalia hata demo aliyetafutwa ambaye ni video vixen kwenye hii video ya Side Nigga, ukimwangalia ni kama ana kamfanano fulani hivi na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Harmonize baada ya kuwa ratiba za Hamisa Mobetto zimekuwa nyingi, lakini pia unajua Hamisa Mobetto na bwana wake. Kwa hiyo yule jamaa baada ya kuona zile kashikashi za Harmonize na Hamisa Mobetto mitandaoni, yule jamaa amekuwa makini sana kuhakikisha anamlinda, yani hamwachii mwanya Hamisa Mobetto kuwa karibu na Harmonize, kwa sababu ulimwengu mzima unamjua Harmonize ni mtu wa namna gani. Once linapokuja swala la demu huwa hafeli, huwa hashindwi kwa vyovyote vile. Ni jamaa ambaye anaweza kukubali kufilisika imradi ampate demu ambaye yeye anamtaka. Kwa hiyo yule jamaa akaanza kuogopa. Baada ya kuanza kuogopa, kwa hiyo ikaweka ugumu kwa Harmonize kumpata Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ndio maana ukaona akamtafuta yule demu ambaye kidogo kama kamuonekano kake kanakuja kwa Hamisa Mobetto fulani hivi. So ya mfanano, so ni moja ya vitu ambavyo alivizingatia pia wakati anafanya casting ya ile video.
Mfanano.
Pengine changamoto gani ambazo huenda zimetokea zikasababisha Hamisa Mobetto asiwepo katika video ya Harmonize ya Side Nigga?
Changamoto ni hizo. Unajua mwanzo zilikuwa zinasomeka trending kwamba Harmonize ana date na Hamisa Mobetto, Harmonize anamtaka Hamisa Mobetto, na of course Harmonize alifunguka wazi akisema kwamba anamhitaji Hamisa Mobetto. Sasa zile rumors zile zilimfikia. We all know Hamisa Mobetto na bwana wake yule, if I'm not mistaken ni Nigeria. Yeah, so kama sio Nigeria Mghana. Kwa hiyo yule jamaa naye alinoti kitu baada ya zile rumors. Baada ya kunoti kitu akaweka ulinzi na akaweka mkazo kwa Hamisa Mobetto kwamba sitaki uwe karibu na Harmonize na nini. Kwa hiyo alipiga mikwala, sitaki uwe karibu na Harmonize na sitaki kuona ukiwa tena na Harmonize, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio ilipelekea sasa Hamisa Mobetto kutokuonekana katika video. Lakini yeye Hamisa Mobetto mpaka kesho alikuwa anaitamani video ya Side Nigga ambayo ameifanya Harmonize, na alikuwa anatamani kuifanya ile video.
Okay, kumbe alikuwa anatamani.
Hamisa alikuwa anatamani mpaka kesho.
Okay.
Mpaka kesho, na alimwambia lugha moja tu Harmonize kwamba Side Nigga sio mwisho wa uimbaji wako. Bado una nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo still bado tuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo akamwambia avute subra.
Sawa, Mr. Pimbi, mzee wa busara. Pengine kutokana na video ambayo ameiachia Harmonize, kitu gani kipi ambacho umekiona Harmonize amezalisha kule ile video, lakini pia mtazamo wako kwenye video kiujumla, unaona kitu gani ambacho Harmonize amefeli? Kwa sababu mara kadhaa pia tumeona video nyingi ambazo Kenny anashuti, basi lazima aonekane ndani yake. Kuna ladha ambayo inaongezeka kuonekana kwa Kenny, lakini pia asipoonekana kuna kipi ambacho kinapungua.
Yeye Kenny kuonekana katika baadhi ya video ambazo anakuwa anazifanya yeye, ile ni mikakati yake, ni mipango yake. Unajua watu wanataka kuongeza umaarufu, na anapoongeza umaarufu ndipo biashara yake na yeye inazidi kukua. Kwa hiyo sometimes kuna watu hawamjui Kenny, kwa hiyo anataka ajue, watu wajue na ulimwengu ujue huyu ndo director Kenny. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Ingawa sidhani kama ni kitu kizuri kufanyika katika kila video. Ya, anatakiwa afanye baadhi ya video na pale ambapo panapokuwa panahitajika. So kitu kibaya. Lakini mimi nikirudi katika video ya Harmonize Side Nigga, binafsi kwenye video kuna vitu vingi sana. Kuna kitu kinaitwa locations, lakini pia kuna kitu kinaitwa costumes. Katika video kuna kitu kinaitwa quality, sawa, lakini kuna kitu kinaitwa creativity. Tukianza na locations, moja ya vitu ambavyo katika video ya Side Nigga ambavyo Harmonize amepatia ni pamoja na locations. Locations lazima iendane na vile ambavyo wewe ulichokuwa umekiimba. Harmonize anamwimbia mwanamke wake, umeelewa? So kuna mandhari unaona ya chuo na nini ya kichuo chuo. Unajua ukichunguza video ambazo zimefanya mandhari ya chuo ni chache sana. Kwa hapa ni sehemu ambapo Harmonize amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana.
Yale maisha ya kichuo chuo nini, mapenzi yale ya chuo chuo, umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wa locations Harmonize amepatia sana. Lakini ukija kwenye upande wa costumes ambao ndio mavazi, pia Harmonize amepatia sana kwa sababu watoto wa chuo wana aina ya mavazi yao. Umeelewa? Hayo kuna mabraza men wanapenda kunyuka sana, kuna masista duo wanapenda kuvaa mini, umeelewa, vijinzi fulani hivi, vitopu fulani hivi. Kwa hiyo kwenye mavazi amepatia, kwa sababu kuna mtu unaweza kukuta ana shoot video yake locations labda ni iko masuala ya chuo, sawa, ama location inazungumzia let's say inazungumzia kiwandani. Lakini unaona wale watu wa kiwandani wamevaa night club. Kwa hiyo unaona kabisa hapa mtu amefeli kwenye locations. Amepatia kuipatia locations, lakini kwenye costume mavazi amekosea. So Harmonize ameonyesha mandhari ya chuo chuo na mapenzi yale ya chuo chuo na mavazi yale ambayo wale cast waliovaa katika hii video nao wamevaa kichuo chuo, kitu ambacho amepatia kwa asilimia kubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho nimekizungumzia, quality. Quality ni kitu ambacho muhimu sana katika video. So ukiangalia video ya Harmonize quality ni kubwa sana, iko vizuri, na director Ken sasa hivi anatumia vifaa vya Next Level Music, vifaa vya Rayvanny ambavyo viko chini ya Eris Mzava, ambavyo Rayvanny ameagiza vifaa ambavyo ni latest. Latest, unajua latest kama ni red ni latest, kama ni lens latest, kila kitu ni latest. Kwa hiyo ndio maana unaona video sasa hivi zimeongeza ubora, zimeongeza ukubwa sana. Kwa hiyo kwa upande huo ni kama amepatia sana Harmonize. Lakini pia kwa upande mwingine kuna hizo casting, namna ambavyo amewacast watoto wa kichuo nini amepatia. Kuna mtu anawacast watoto wa kichuo afu unaona limama kabisa limeshanyonyesha watoto kama 7 hivi au watatu, afu unaambiwa huyu yuko chuo. Kwa mtu anakuwa amefeli kwenye cast. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona Harmonize amepatia kwa asilimia kubwa sana na video imekuwa kali sana. Hapa tuachie watazamaji na wenyewe wanao nafasi ya kuzungumza.
Okay, umezungumzia kwamba kuna creativity ambayo imetumika mule, lakini kuna swali ambalo nataka nikuulize Mr. Pimbi, pengine tukapata view yako. Kuna moja kati ya shabiki amedrop comment yake pale katika video ya Harmonize upande wa Instagram. Amesema kwamba audio is better than video. Pengine kwa kweli Mr. Pimbi, unaona kabisa kwamba kile ambacho shabiki amekisema kwamba audio is better than video ni kweli?
Wapo wale mashabiki masnitch. Mashabiki ambao wao kazi yao ni kuponda tu, hata kama kikiwa ni kitu kizuri yeye ataponda. Na hao mashabiki wapo. Unaweza kukuta ni shabiki yako kabisa, anakushabikia, lakini yeye kawaida yake, huruka yake ni kuponda tu kitu kizuri. Si unanielewa? Haijai kutokea wewe ukachukua mali kali sana, na naposema mali yani demu, ukachukua pisi kali sana afu moja ya washikaji zako ukasikia anakwambia demu wa kawaida huyo, umefuata nini? Wakati pisi hakufa mtu. Kwa hiyo wapo watu walioumbwa namna hiyo.